Asante kwa kuendelea kutazama Dira ya Magwiji usiku wa leo. Jina langu ni Jamila Mbugua. Rais William Ruto amepuuzilia mbali uwezekano wa kuafikia mwafaka na upinzani. Rais Ruto amesema anakusudia kutekeleza ahadi alizotoa kwa Wakenya kabla ya uchaguzi. Aidha, Rais Ruto amesema alimshutumu kiongozi wa Azimio la Umoja kwa kuwatumia Wakenya kujinufaisha kibinafsi kupitia vitisho vya maandamano. Rais alisema hayo katika kaunti ya Kiambu ambako alizindua upya ujenzi wa barabara ya Gachie ya umbali wa kilomita 90.
Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walikuwa katika eneo la Gachie, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, kuzindua ujenzi wa barabara ya Gachie ya umbali wa kilomita 90. Barabara hiyo ambayo ujenzi wake ulikwama utapitia mjini Kiambu, Kiambaa na Limuru.
Hii mpango yote tunataka kumaliza ndani ya mwaka moja. Hii barabara zote zitakuwa zimekamilika. Alafu zile zingine ambazo zimekwama, mimi nataka niwaambie vile vile ya kwamba tuko na mpango maalum ya kukwamua hizo barabara zote.
Ni hapo ndipo rais alishtumu muungano wa Azimio la Umoja kutokana na kile alichokitaja kuwa jaribio la kuwatumia Wakenya kwa manufaa ya kibinafsi.
Hata kama wewe ni kiongozi, ati unatafuta haki yako wewe kama kiongozi ya binafsi, wewe mbona unaenda kuhangaisha wananchi? Unaleta maandamano, unapiganisha watu, unaharibu mali ya watu.
Rais alifutilia mbali uwezekano wa kuridhiana na Odinga.
Tuko tayari kwa mazungumzo ya IEBC na yale mambo mengine yote yanawahusu Wakenya wa kawaida, lakini mambo ya nusu mkate na mambo ya handshake.
Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza walimkosoa Odinga kufuatia tangazo lake la kurejelea maandamano.
We want to tell them today, you cannot have your cake and eat it. If you are going to demonstrations, there is no dialogue. Na mkiulizwa nani amesema, museme ni mtoto ya Mau Mau.
All the time I want, I want. Wakati huu aketi chini aone serikali ya Kenya Kwanza ikifanya kazi.
Rais alisema serikali inajitahidi kupunguza bei ya unga wa ugali.
Sasa tumeagiza chakula kutoka nje, imefika wiki iliyopita. Sasa kuanzia next week hiyo bei ya unga itateremka, itafika 150.
Aidha, rais alisema ujenzi wa nyumba 5,000 za gharama nafuu katika kaunti ya Kiambu utabuni nafasi za ajira kwa zaidi ya vijana 15,000.
Hizo nyumba tunahitaji plumbers, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters. Hawa wote ni vijana wa kutoka hapa Kiambu.
With the first 1000 units tuko tayari hapa Ruiru na Thika, na hata hapa tumepangia mahali yake, Your Excellency, na hawa vijana ndio watafanya hiyo kazi, Your Excellency. Hapa vijana wengi hapa ni mafundi vile unaona hapa.
Awali, rais alikuwa katika kaunti ya Narok ambako alizindua mradi wa uondoaji maji taka wa shilingi bilioni 1.6 na kuzindua mradi wa maji wa Suswa katika eneo bunge la Narok Mashariki. Mradi huo wa maji utasambaza takriban lita milioni 5 za maji kwa siku kwa zaidi ya familia 40,000. Viongozi wa Kenya Kwanza wamemsuta kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kufuatia uamuzi wake wa kuendelea na maandamano pamoja na mazungumzo, wakisema ya kwamba kwa sasa serikali tu inawatekelezea Wakenya majukumu yake. Nancy Okware nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka katika eneo la Gachie, kaunti ya Kiambu.